Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Otile Brown na Jovial. Kuna hii interview nilikuwa na watch kwa Alex Mwakideu. Walikuwa wamehost Jovial kwa podcast. Ya Jovial alikuwa anasema that split sheet zake na Otile hakuwahi mpea do. Ya ati her side of the split sheet hakupata kitu kwa ngoma zenye wamefanya zote na ni bangers, ati hakuwahi pewa rights zake. Hebu tucheki hii clip ya Jovial.
What's happening wewe na Otile Brown tena? What's going on? What's going on?
Wow, that was fast.
Yeah, what's going on? Nini mbaya tena?
Wasema hapa hakuna kupoa.
Hakuna kupoa hapa. Hapa ni AMTV inapanda ikienda ikisonga.
Tumefanya kazi ila kuna makato, si ndio split sheet?
Yeah.
But I don't get anything out of it.
What do you mean?
I wasn't getting anything.
Why?
I don't know.
Why don't you know?
Because kwanza tulisign, we signed a split sheet, we've had an agreement. The copy of split sheet kwanza haikutumwa, kitu cha kwanza. And then nawapigia wanaotukatilia sasa, wanatukata the percentage wanaofaa kutuma.
Yeah.
And I'm asking, I'm like, okay, what's happening? Like, mbona sipati share yangu? I'm supposed to get my share there, you know?
Yeah.
Wananiambia, si tulipigiwa simu tukaambiwa tusitishe kutuma na pesa. Mwakideu, hujue si ngoma moja. Hujue si ngoma moja. Nimesugua gaga huku nje.
Wewe wacha bwana.
I'm telling you.
How many songs are we talking about?
Wewe piga hesabu zako angalia kwa YouTube.
Zote. Okay, is there a song yenye mlifanya na ukapata kitu?
Hakuna.
Yeah, then Otile akareply kwa Insta stories zake akasema that pia yeye hajawahi pata share zake za publishing, ati cause amekuwa akitafuta company poa ya kumcollectia hizo royalties. Otile unatupima. Hiyo miaka yote umekuwa kwa industry, pesa ya publishing hujaipata na hizo ngoma zote hujaichukua do yani. Yeah, hebu jisomeni vile alipost kwa IG story, wacha nitawekea kwa screen. Yeah, kama ni ukweli hajawahi pea Jovial split sheet, inafaa kuwa kesi kotini. Kama kulikuwa na agreement fulani na haku keep the end of the bargain, inafaa kuwa kesi. Yeah, pia Otile alikuwa anasema that the latest song ya Jovial yenye imedrop wamefanya collab na yeye inaitwa Unanihukumu. Alikuwa anasema ati ilitoka bila paperwork, split sheet, lakini wote wanaongea na emotions. Mara sijui Jovial ako na machungu cause DNA ya mtoi wake haikumatch na ya Otile. Mara Otile ati alimsaidia time alikuwa anapata mtoi. Hata nashangaa tunaongelea music business ama maisha yao. Yeah, but sidhani ni kiki ya kupush the new song. I think kuna kitu hapo. But wacha tuone itakuwaje manze. Otherwise ni hayo tu kwa sasa. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.